Marhaba, ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu papa hapa kwenye taarifa za KTN leo hii leo, ikiwa ni siku ya tarehe 17 mwezi wa Septemba mwaka 2013.
Naam, nami naitwa Mashirima Kapombe, karibu katika taarifa za KTN leo ambapo leo tunaangazia masuala mengi ikiwemo kesi iliyoko huko The Hague ya ICC na pia wazazi ambao wanasema kuwa hawataki mwanao atoe ushahidi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta katika kesi hiyo ya ICC.
Hiyo basi ni kati tu ya taarifa nyingi ambazo tumekuandalia hii leo, lakini kabla ya kuweza kukueleza mengi zaidi, Mashirima, tupate
Vidokezo. Ushahidi waanza kutolewa katika mahakama ya ICC huku sura na sauti ya shahidi wa kwanza ikibanwa.
Jakoyo Midiwo kukosa vikao vinne vya bunge kwa kile kilichotajwa kama ukosefu wa nidhamu bungeni.
Mong'ado ka mopogo sacco ni marom.
Bora ujumbe ufike. Walimu walazimika kutumia lugha ya mama wanapotoa mafunzo shuleni.
James Nandwa achukua usukani kwenye klabu FC Leopards huku Jan Koops akirejea katika ligi ya Premier. Naam, barabara kabisa. Tunaanza taarifa zetu ambapo tunafuliza moja kwa moja hadi katika mahakama ya jinai ya kimataifa ya ICC iliyopo huko The Hague nchini Uholanzi, ambapo hii leo shahidi wa kwanza alifika mbele ya mahakama hiyo na kuanza kutoa ushahidi wake.
Naam, bila shaka mwanahabari wetu Zubeida Koome amekita kambi huko na anatuletea taarifa zaidi kuanzia sasa. Zubeida, usukani ni wako.
Dakika chache baada ya saa 3 saa za Uholanzi, Naibu Rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang wakawasili katika mahakama ya ICC.
We will require to go into closed session in order to enable the witness come into the courtroom.
Na haikuchukua muda kabla ya vizuizi kuwekwa ili kutoa nafasi kwa shahidi aliyekuwa akisubiriwa kwa hamu kuingia kizimbani. Walitarajia wengi kwamba wangemuona ana kwa ana wakati wa kutoa ushahidi, lakini
Her identity not be revealed to the public in terms of both her face or her voice. That measure has been granted.
haya yote ni kutokana na ulinzi anaopewa na ICC ilivyonakiliwa chini ya kipengee 68 cha mkataba wa Roma.
I do intend to go through with the witness in the first private session the details relating to her various relatives.
Na hivyo atatambulishwa kama shahidi nambari 536. Ni mama ya watoto watatu aliye na umri wa miaka 38 na ambaye alikuwa akifanya kazi ya upishi nyumbani kwa mwanasiasa mmoja kutoka eneo la Rift Valley kufikia wakati uchaguzi ulipofanyika mwaka 2007.
There may be some questions relating to the use of the Protected Information Sheet, PIS. Is that the case?
Yes, Your Honor, that is the case.
Alipoanza kutoa ushahidi wake kwa mara ya pili, vikao vikaingia faraghani na kisha akaomba kutumia nambari kuwatambulisha jamaa zake aliokusudia kuwataja wakati wa kutoa ushahidi.
I've listed all of the relatives of the witness to whom she is likely to refer during the course of her testimony, which would then permit us or enable us not to have to go into private session every time she wanted to refer to one of these people, which would be fairly frequent.
Japo amepewa ulinzi huu, imekuwa dhahiri kuwa hakuna hakikisho kwamba ulimi hautoteleza, kwani kwanza alifichua mahala alikozaliwa na pili akafichua jina la mwanaye aliyekuwa naye wakati kanisa la Kiambaa lilipokuwa likiteketezwa moto.
A lot of witnesses may have never been in a courtroom before and might feel intimidated in front of a number of people and judges and lawyers.
Licha ya kuwepo hakikisho la usalama kwa mashahidi, hata hivyo hakujampa afueni kiongozi wa mashtaka, kwani afisi yake mara kadhaa imepokea pigo, hasa baada ya mashahidi kujiondoa kwa kudai kutishiwa maisha.
It is not this chamber's responsibility to either investigate Witness interference.
Hadi sasa hakuna yeyote ambaye amenaswa na mkono wa sheria. Zubeda Kome nikiwa katika mahakama ya ICC Den Haag nchini Uholanzi.
Na mtazamaji, ni mojawapo ya taarifa zetu kuu kutoka mahakama ya kimataifa ya The Hague huko nchini Uholanzi, ambapo taarifa zaidi inayofungamana na masala hayo hayo ya kesi ya ICC utaweza kuzipata baadaye kwenye taarifa zetu. Kando na hayo, mmoja wa mawakili wanaomwakilisha waziri wa zamani Musikari Kombo ameuawa kwa kupigwa risasi huko kaunti ya Bungoma. Wakili Peter Wanyama Wanyonyi aliuawa mwendo wa saa 7 usiku wa kuamkia leo pale alipokuwa akirejea nyumbani kwake baada ya kutoka kwenye mkutano mjini Bungoma. Alimanzu anatuarifu zaidi.
Wakili Peter Wanyama Wanyonyi anayemwakilisha Musikari Kombo kwenye kesi ya kupinga uteuzi wa seneta wa Bungoma Moses Wetangula aliuawa na watu wasiojulikana kwa kumpiga risasi ya karibu kifuani mwake usiku wa kuamkia leo. Ni kisa kilichotokea alipokuwa akirejea nyumbani kwake kaunti ya Bungoma, huku polisi wakithibitisha mauaji hayo na kuongeza washukiwa waliomuua hawakumuibia chochote.
Waliweza kumpiga risasi na akaaga hapo hapo. Mahali alipigiwa tumeweza kurokota maganda ama cartridge ya bunduki ya aina ya AK-47.
Inaarifiwa wakili huyo alimpigia simu mkewe kumwarifu anaelekea nyumbani kabla ya kuvamiwa nje ya lango kuu. Mlalamishi kwenye kesi hiyo Musikari Kombo amesema maisha yake yamo hatarini hasa baada ya kupokea vitisho.
Wanyama is my advocate, and you cannot take it lightly and stand there and just say it's normal thuggery. It's not possible. Within the people around me, there have been a lot of threats.
There have been threats to lawyers. There have even been threats to judges in this county. And we are not taking this lightly. And Bwana OCPD, if you are jumping to conclusions, we are going to demand that you leave this county and we have a fellow who can work and investigate properly.
Kulingana na jamaa ya marehemu, mwathiriwa amekuwa kwenye mikutano mirefu mjini Bungoma hapo jana kabla ya kuelekea nyumbani.
Mimi na bibi yangu kufika kwa geti yake, nyuma ya gari yake, the body was lying in a pool of blood. That was around 20, almost half past midnight when I saw the body.
Kifo cha mwathiriwa kimejiri wakati ambapo ikiwa zimesalia siku 10 kabla ya mahakama kuu kutoa uamuzi dhidi ya kesi hiyo. Aidha, mapema mwezi Mei mwaka huu kaunti ya Bungoma ilikumbwa na misururu ya uvamizi iliyoacha makumi ya wenyeji wameuawa huku watu kadhaa wakijeruhiwa. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Tukirejelea maswala ya ICC, shahidi wa kwanza katika kesi inayomkabili naibu wa rais William Ruto na Joshua Arap Sang alifika na kueleza matukio katika kanisa la Kiambaa lililoteketezwa. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari Hussein Mohamed, ni kikao kilichoshuhudia mapumziko zaidi ya 5 kufuatia ushuhuda uliokuwa ukitolewa.
Testimony. Now, before we continue, there's a little
Baada ya kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na aliyekuwa mwanahabari Joshua Arap Sang kuahirishwa juma lililopita, mapema hii leo shahidi wa kwanza katika kesi za ICC alianza kutoa ushuhuda wake. Shahidi huyo wa kike anayefahamika kwa nambari 536 alieleza yaliyotokea katika kanisa la Kenya Assemblies of God huko Kiambaa ambalo lilichomwa mnamo Januari tarehe 1 mwaka wa 2008 na kupelekea kufariki kwa takriban watu 35.
Singing. Can you tell the court what they were singing and if
Hao vijana wakati walicrouch na wakaimba hoi ho.
Mahakama iliamua kumficha uso na kubadili sauti yake ilivyosikika na umma ili waliokuwa ndani ya mahakama pekee ndio wapate kumwona na kumtambua. Hii imetajwa kama njia mojawapo inayotumika na ICC ili kuhakikishia mashahidi usalama wao. Jaji Osuji alilazimika kuwakomesha mawakili wa upande wa utetezi baada ya wakili Karim Khan anayemwakilisha naibu rais William Ruto kutaka idhinishwa kuwa mashahidi wanaoitwa kwa upande wa mashtaka wameeleza vyema kuhusu athari ya kutoa ushahidi wa uongo mbele ya mahakama ya ICC.
That the witness has been informed clearly and unequivocally that not only should they tell the truth, but that it is a criminal offense to perjure oneself that may result in imprisonment. I think if that can be signed by the witness in each case, it can be.
The rules of court that guide us say before a witness is to testify, That witness shall be informed that under the provisions of the court's statute, there is offense provided for against false testimony.
Shahidi huyo alizidi kuwataja wahusika.
You mentioned that you saw a gentleman by the name of, or a person called Chemalan. Can you tell the chamber what are his full names?
Chamala ni mtu wa eneo la kwangu, yeye huishi Chebarus na alikuwa wakati huo akigombea kiti cha
Chemalan lives in Chebarus. He's someone from my area, and at that time he was a candidate for the ODM during the elections. He was a local leader in the elections.
The woman who you described, the woman that you knew, you said was raped. Is this something you saw with your own eyes, or is it?
Ni kitu nilishuhudia, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza.
Kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda amesema amewaandaa mashahidi 11 kutoa ushahidi hadi Oktoba tarehe 4. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Naam, kwingineko, shirika la habari la Standard Group limezindua rasmi kampeni ya Jicheki na 100,000 kila siku. Kampeni hiyo itawezesha Wakenya kushinda shilingi 100,000 kwa kununua gazeti la Standard Group kila siku. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa uzinduzi huo, afisa mkuu mtendaji wa shirika la habari la Standard Group Sam Shollei amesema kwamba kampeni hiyo inalenga kuwashukuru wateja wake kwa ushirikiano wao wa zaidi ya miaka 100. Kampeni hiyo itaanza hapo kesho na kukamilika tarehe mosi mwezi wa Novemba mwaka huu, huku draw ya mwisho ikifanyika Novemba tarehe 2.
The launch of the youth competition on the Millennium Development Goal 3, which is promoting gender equality and empowering women. As we are approaching the deadline for the UN's Millennium Development Goals, which are in 2015, it is not only appropriate to highlight the accomplishments thus far, but also the challenges we continue to face in the promotion and achievement of gender equality.
We are extremely pleased that we can be part of the process of agitating for the empowerment of women to achieve equality of gender. We do recognize that women will actually provide greater impact to the society, because I think the whole conversations about how the governance issues in government, where men have dominated for a long time. We've seen a lot of corruption in our society, and I think in other societies where men have dominated in governance and in leadership. And I think we look forward to women participating in leadership, participating in economic activities.
Naam, barabara kabisa mtazamaji mteule, tunachukua mapumziko. Tutakaporudi basi tutakuwa na taarifa nyinginezo, ikiwemo taarifa za michezo, na kusihi usiende mbali.
Usiende mbali.